Na Mukoko Tonombe teacher, tupigane story, tumekutana naye hapa uwanja Benjamin Mkapa, azungumza alichokiona kwenye mashindano ya Ngao ya Jamii. Teacher, mambo?
Poa poa.
Uko vizuri?
Niko vizuri sana.
Wananchi bado wanakupenda sana.
Na mimi hapa.
Umewamisi wananchi?
Watu wote. Sio kama wanati. Watu wote. Da zote. Naupenda sana sana.
Unajisikiaje ukiwa hapo Tanzania?
Anasikia vizuri kwa sababu hapa sasa hivi ndio nyumbani tu.
Sawa. Tumeshuhudia Ngao ya Jamii imechezwa. Tuzungumzie maoni yako kwenye dabi ya Kariakoo. Tumeona Simba wakiwa na kikosi kipya cha wachezaji ambao wengi, lakini tumeona Young Africans wakiongeza baadhi ya nyota kwenye kikosi chao. Msimu uliopita kikosi chao kilikuwa kizuri, wameongeza baadhi ya nyota. Unazungumzaje huu mchezo?
Mechi nimeangalia tu, mechi imepita vizuri. Alafu kwa kupande ya Simba, Simba anatengeneza timu, amechukua wachezaji mingi sana ya mpya. Alafu wachezaji amechukua sio kama wako na experience sana. Hata tu kutengeneza timu baende tu mbele. Kwa upande ya Yanga timu ya sasa hivi ya Yanga wako na wachezaji ya vizuri, basa cheza miaka mingi sana kwa Yanga. Banajuana vizuri sana. Ndio hiyo tu.
Hii project ya Yanga sasa hivi ilianzia kwenu. Usajili wa kwanza alikuwa Mukoko, Kisinda, Karinyo. Usajili wa pili wakaja kina Mayele, mpaka leo hii Yanga imepata mafanikio makubwa. Unajisikiaje kuwa kwenye hiyo historia ya mafanikio ya Yanga mpaka hivi sasa?
Sasa hivi lakini nimefurahi sana kwa sababu nimeona tu Yanga sasa hivi imepanda tu. Kwa sababu baada ya sisi tumefika tu Yanga tumecheza na upande ya Simba bado kuna wachezaji ya vizuri sana kuliko ya sisi. Mbala ya sasa hivi hapa naona tu Simba nini Yanga bado juu sana. Wamechukua wachezaji kila mwezi wanachezaka, wanachukua wachezaji ya mpya, alafu sio sana. Wanachukua hata mbili hata tatu kwa sababu ya kutengeneza timu iende mbele tu. Kupata kombe ya Ligue des Champions. Ndio hiyo tu.
Wakati unacheza kwenye ubora watu walikuita Mukoko Tonombe teacher, unacheza huku unaelekeza. Lakini sasa hivi Yanga pale uwanjani wana mtu anaitwa Daktari Khalid Aucho, anacheza naye akiwa anatoa maelekezo, lakini akiwa na vijana wengi sana. Ukimuona Aucho anavyocheza unajiona wewe wakati uko Young Africans?
Nimefurahi sana kuona Aucho anacheza hivyo. Baada ya mimi nimecheza Yanga, nimecheza miaka moja ya pili, Aucho amefika, amekuja, nimeangalia tu mchezaji vizuri, anajua tu kucheza mpira, alafu sio kama mtu anaongea sana, iko mtu ya vizuri sana sana. Kama anacheza tu nasikia vizuri sana. Naona kama ndio mimi ndiye natacheza na anacheza hivi.
Aucho leo anacheza na Chama. Ulitamani siku moja ucheze na Chama kwenye kikosi Young Africans?
Mungu ndiye anajua, so mimi hapa Mungu ndiye anajua kesho kuta kama itafika vipi. Hata sio kama hapa, hata sehemu nyingine tutakuta, kwa sababu sisi ndio wachezaji. Leo tuwezi kucheza timu moja, kesho tunaenda kucheza timu moja alafu sehemu nyingine. Ndio hiyo tu maisha tu.
Watu wamemwona Mukoko ulikuja na TP Mazembe hapa kwenye kombe la shirikisho ukicheza na Young Africans. Vipi mipangilio yako? Upo Tanzania kwa ajili ya likizo ama upo kwenye mazungumzo na klabu yote kutoka hapa nyumbani?
Sasa hivi mimi na timu ya Mazembe nasamaliza mkataba wangu hapa, nimepumzika, nimekaa tu, alafu nasubiri manager wangu atapiga mimi na simu kwa sababu ya ligi nyingine bado wamemaliza ligi. Kama watamaliza tu atapiga mimi na simu, ataongea mimi sehemu na ataenda tu. Sasa hivi nimekaa tu nasubiri tu, ndio yeye hapa.
Lakini ofa zimekuja za vilabu vya ndani hapa nyumbani.
Hapa hamna offer, imekuja tu. Imekuja tu ya nje ya hapa bado mpaka sasa hivi hapa.
Kwa namna unavyoona unatamani kucheza timu gani kwa sasa hivi? Yani unaifungulia milango ofa timu gani?
Mimi nacheza mpira hela, sio kama mpira hauelekani watu wanaona mimi Mukoko, hapana. Kwa sababu utacheza timu ya kubwa hamna, unacheza timu kubwa afu hamna hela, hamna hela huwezi kucheza hivyo. Kwa sababu sisi sasa hivi hapa tunacheza mpira hela, unachukua hela unatengeneza maisha yako, kesho kutwa utaacha mpira. Ndio hiyo tu.
Sawa. Wakati mchezo unaendelea leo hapa tumemwona Fabrice Luamba Ngoma amepewa kadi nyekundu. Una comment yote juu ya kile alichokifanya Fabrice Luamba Ngoma?
Bon, kadi nyekundu amechukua, alafu mimi mwenyewe sijaona kwa sababu nimegeuka hivyo narudi tu na mimi tu amechukua kadi nyekundu. Au sasa hivi naona Simba sasa hivi wako timu wako na wamefanya mazoezi ngumu sana. Haiwezi kutoka sasa hivi mpaka bachia hata mechi 5 6 bata relax tu, watacheza tu vizuri.
Inaonekana kwamba Simba ile pre-season imewafanya wamekuwa gumu sana.
Abatacheza ndo mpira kama unaenda pre-season na wachezaji mpya wanataka kila mtu anataka kuonyesha performance yake kwa sababu amekuja timu ya washabiki mingi, timu kubwa, anataka kuonyesha performance yake. Alafu sio kama leo baada ya cheza hata mechi mbili tatu itatoka tu.
Umecheza Yanga, umecheza dabi nyingi. Kuna pressure namna yote ikitokea kwenye matukio makubwa kama haya ya Simba na Yanga wakiwa wanacheza?
Debi zote ndio debi kwa sababu mimi nasa cheza debi mingi sana. Achana hapa nimecheza debi ya Kongo, nimecheza debi ya Lubumbashi, nimecheza debi hapa, ndo kawaida tu. Kama unaenda kucheza debi unacheza mechi zote ndo unapata tu kuchukua pointi tatu. So kama unaenda kucheza mechi unasema oh debi nacheza hivyo, mechi nyingine nacheza hivyo, hapana. Mechi zote unataka pointi tatu. Ndio hiyo tu.
Neno moja kwa Faisal. Leo atashuka hapa, atavaana na waajiri wake wa zamani. Na wewe ulishawahi kucheza dhidi ya Gangsta Yanga. Nini huwa una feel ukiwa mchezaji, ukiwa unacheza na timu ambayo ulicheza kwa mafanikio makubwa, lakini ulicheza kwa mapenzi makubwa ya mashabiki wengi walikuwa wanakupenda na wanakuimba. Leo hii Faisal anaenda kukutana na Yanga ambaye mlicheza pamoja na wote majina yenu yalikuwa ni makubwa ndani ya kikosi cha Young Africans.
Mechi kama hivyo huwezi kuonesha washabiki kama unajua sana. Mechi kama hivyo unacheza tu simple tu. Kwa sababu kama unataka nacheza kwa sababu kuonesha washabiki mimi najua ndo mimi Faisal, hawezi kucheza vizuri. Kama anacheza tu kwa jina lake, nacheza tu mechi kama tunataka tu kuchukua kombe, atacheza tu vizuri. Ndio hiyo tu.
Kwa hiyo acheze tu kwenye level yake, asicheze kwa jina lake.
Hawezi kuonesha washabiki ndo mimi Faisal. Acheza kwa sababu mpira yake huo yeye anajua tu. So kama nacheza naenda kucheza naonesha washabiki ndo mimi Faisal. Kama atacheza hivyo hawezi kucheza vizuri. Na kama atacheza kama mechi zote, mechi ya rafiki, kama mechi ya ligi, atacheza tu vizuri tu.
Neno lako kwa wanayanga na Watanzania kwa ujumla, wewe ni kipenzi cha Watanzania. Wakati unacheza hapa, Yanga walikuwa wanakupenda, Simba walikuwa wanakupenda, Azam walikuwa wanakupenda. Kuna wakati hadi Simba walikuwa wanatamani Mukoko Tonombe teacher uwe sehemu ya kikosi chao.
Mimi ndo mchezaji, mimi napenda timu, mimi nimecheza. Kama leo nimetoka nimeenda Simba na kupenda Simba kwa sababu naiko kule ndani, nacheza kwa sababu kule ndio kazini yangu. Kutoka kule na ile timu nyingine ndio hiyo tu. Hata mimi nimecheza Vita. Leo nimetoka nimeenda Mazembe. Nimependa Mazembe, leo nimetoka Mazembe niko hapa. Timu zote nataenda kule natacheza tu kwa sababu ya kazi yangu. Sio kama nasema ndio timu napenda tu sana sana, hapana. Nacheza kwa sababu ya kazi yangu hapa. Kama naenda timu naenda kuonesha watu ndio mimi hapa najua kucheza mpira. So kama naenda timu kuonesha watu napenda timu gani, hapana, sio hivyo tu. Mimi mpira wangu naenda timu natacheza tu kwa sababu ya mimi mwenyewe.
Mwambie neno moja Baleke.
Baleke mchezaji mkubwa asacheza mingi, leo yuko na Yanga. Na kuombea yeye tu acheze vizuri, aoneshe performance yake. Kama nimecheza Simba, leo yuko na Yanga, acheze tu. Acheze tu vizuri, Mungu asaidie yeye afunge goal mingi sana, apata tu timu nyingine ya kubwa aondoke tu aende tu.
Bwana Mukoko, nikushukuru kwa time yako bwana bro.
Asante.
Bana. Chicha tunaomba Mukoko tunapiga.